Uti wa mgongo ni nguzo na kiini cha mifupa katika mwili wa binadamu na viumbe wengine. Lakini kwa siku za hivi karibuni maumivu ya mgongo yamekuwa ni tatizo kwa wengi.
Karibu 80% ya wagonjwa tunaopokea kwa siku wana shida ya migongo. Kuna wale wenye maumivu tu ya migongo la chini, maumivu yenyewe la kiuno, lakini kuna ambao wana maumivu yanayoambatana na ganzi kutoka kwenye kiuno kuelekea kwenye miguu.
Hii ni katika hospitali ya rufaa ya taifa Muhimbili pekee. Dr. Wesley Shadrack ni daktari idara ya utengamano Mloganzila, anasema zipo sababu weka kando waliopata ajali.
Sababu kubwa uchakavu wa viungo, na mara nyingi watu wa namna hiyo unakuta ni wale umri ulioanza kwenda kuanzia miaka 40 kwenda mbele, wanapata maumivu ya migongo kutokana na uchakavu. Lakini wengine ni wale kutokana na aina za kazi wanazozifanya kila siku.
Anasema tatizo ni kubwa, lakini tiba ingalipo.
Kuna ambayo yanatibika kabisa, lakini kuna ambayo hatapona kabisa lakini tutaweza kumpunguzia maumivu kwa kiasi kikubwa. Usugu wa ugonjwa ndio unaofanya sasa mtu tujaribu kufanya tiba mbalimbali ili tuweze kuondoa ile hali.
Idi Juma ni kati ya wahanga wa maumivu ya mgongo.
Nilipokuwa nikisikia maumivu ya mgongo ni muda kama miezi 6 imepita mpaka sasa hivi. Nikanibidi nije moja kwa moja mpaka hapa sehemu ya kuchekiwa.
Na hapa ni CCM Kirumba panapoadhimishwa kampeni ya kitaifa ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza.
Kuna vifo zaidi ya 41 milioni duniani vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukizwa.
Kaspar Mmuya, naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, ndiye aliyekuwa na zamu ya kunena na wadau.
Tunarudi nyuma katika maendeleo ya kiuchumi, tunaanza kutibu tatizo ambalo tungeweza kulizuia.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.